Unaweza ukakaa, unaweza ukachukua nafasi yako, utengeneza moyo wako kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Kabla sijausoma ujumbe ambao utatuongoza siku ya leo, ninatasoma ujumbe ambao umetuleta maeneo ya Shanwe, tuliongozwa na Bwana kutoka Isaya 53 ule mstari wa 5. Isaya 53 ule mstari wa 5, na unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Narudia tena, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Siku ya leo tutakwenda kulisikia neno la Bwana kutoka Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, kwa wale mnaoandika Yohana Mtakatifu ule mlango wa 12 mstari wa 25 na 26. Nitaruka nitasoma mstari wa 31 na mstari wa 32. Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 25 na 26. Nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 31 na 32. Neno la Bwana linasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, atakapokuwapo tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Nitakwenda kusoma ule mstari wa 31 na mstari wa 32. Unasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Shanwe. Bwana Yesu.
Haleluya! Weka mkono wako namna hii, weka mkono wako namna hii. Haleluya! Kila mmoja kwenye dunia ya leo anaamini ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wake. Kila mmoja anaamini ya kwamba Mungu ndiye alituumba na Mungu ndiye ametufanya sisi wanadamu kuwepo hapa duniani. Wengine wakaenda mbali zaidi, wakajitafutia miungu yao, wakawa wanajifananisha na huyu Mungu wetu, wakawa wanasema Mungu ni mmoja tu. Wakati ukiangalia kiuhalisia, wanaabudu mashetani, wanaabudu majini, wanaabudu mizimu, wanaabudu vitu visivyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, yawezekana tangu siku ya kwanza umekuja, siku ya pili umekuja, siku ya tatu hata ya tano umekuja mahali hapa, lakini unaona kama vijana anarukaruka tu, hawaeleweki mahali hapa. Sikiliza nikwambie, tunatangaza habari ya mwanaume ambaye alishinda mauti, habari ya mwanaume ambaye alitumwa, ilikuwa ni ajenda ya Mungu kwa ajili ya kurejesha ulimwengu huu kwa Mungu tena. Ilikuwa ni ajenda ambayo Mungu alipanga pale mbinguni, kwa sababu mwanadamu alipoasi kwenye bustani ya Edeni, maandiko yanasema kwamba Mungu alifukuza mbali na ile bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakisikia bustani ya Edeni wanafikiri ni bustani ya nyanya. Kuna watu wakisikia bustani ya Edeni wanafikiri ile bustani ilikuwa ni bustani ya machungwa. Tunaposema bustani ya Edeni tunamaanisha mahali penye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu alipofanya kosa, sababu mwanadamu alimuumba kwa mfano wake, akasema haiwezekani mwanadamu apotee, haiwezekani mama huyu apotee, haiwezekani kijana huyu apotee, haiwezekani baba huyu apotee. Akasema nitamtuma mwanangu wa pekee Yesu Kristo ashuke mpaka duniani, alafu akauambwe msalabani ili aweze kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Akasema kwamba niende wapi Bwana ili nikufiche? Niende wapi Bwana ili nijiepushe na uso wako? Nikishuka mpaka kuzimu, wewe uko. Nikipaa juu sana, wewe uko. Hapa duniani wewe uko. Sikiliza, Mungu yupo mahali popote. Unapotenda jambo lolote, sio kwamba Mungu hakuone, sio kwamba Mungu haoni kila unachokifanya. Unaweza ukajificha kwenye macho ya wanadamu, unaweza ukajificha mbele ya mchungaji wako, unaweza ukajificha mbele ya padri wako, unaweza ukajificha mbele ya wazazi wako, lakini Mungu aonaye sirini anaona. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 Mstari wa 25.
Ndio.
Hapa Yesu alizungumza jambo la msingi sana.
Eh.
Akasema kwamba aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Ndio.
Sikiliza, aipendaye nafsi yake ataiangamiza, lakini anaichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataiponya hata uzima wa milele.
Amen.
Unajiuliza, kwa nini nisiipende nafsi yangu?
Eh.
Alafu ukisoma hayo maandiko yanakuambia kwamba pende jirani yako kama nini?
Ndio. Nafsi yako.
Hebu muulize jirani yako, kwa nini niichukie nafsi yangu sasa?
Kwa nini nichukie nafsi yangu sasa?
Maandiko yanasema ipende nafsi mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini hapa siku ya leo Yesu anatuambia kwamba aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na aichukiaye hiyo nafsi yake ataikomboa hata uzima wa milele.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, yawezekana hujui nini maana ya kupenda nafsi, nini maana ya kuichukia nafsi.
Ndio.
Yesu aliposhuka hapa duniani akiwa anahubiri Injili, akiwa na wanafunzi wake, akaambia kwamba ili uweze kunifuata mimi, jikane mwenyewe.
Eh. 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 Ndio.
Ni lazima ujikane mwenyewe, ni lazima ujitwike msalaba wako na umfuate Yesu Kristo. Ni lazima kwanza ujikane ili uweze kumfuata Yesu Kristo. Ni lazima uchukue hatua ya kujikana na kuondoka kwenye ile hali uliyokuwa nayo na kuondoka kwenye wale watu ambao walikuwa na kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya kuipenda nafsi?
Eh.
Nini maana ya kuipenda nafsi? Nini maana ya kujipenda mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza, kujipenda mwenyewe maana yake ni kwamba unapopata changamoto au unapokutana na dhoruba yoyote, unatafuta suluhisho la hiyo tatizo lako kwa mtu yoyote na mahali popote, ili mradi unapata suluhisho.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wana changamoto nyingi, kuna watu wana matatizo mengi, lakini suluhisho la matatizo yao wao wanasema popote pale.
Kweli. Ndio.
Ikiwa mganga anaweza akaniponya, naenda. Ikiwa kanisani wanaweza akaniombea nikapona, naenda. Ikiwa sijui kuna nabii atakuja anauza chumvi, nitanunua. Ikiwa sijui kuna sehemu naenda kukanyaga mafuta, nitakanyaga mpaka nione napona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, naipenda nafsi yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiona kabisa ndani yako hayo matatizo, hiyo changamoto ambazo unakutana nazo zinakufanya utafute msaada mahali popote, zinakufanya utangetange, zinakufanya ukimbilie manabii, zinakufanya uhamehame makanisa, zinakufanya ufate waganga na wachawi ili upate suluhisho.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Ujue nafsi yako unaipenda kuliko Mungu.
Mm.
Ujue unajipenda kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la pili,
Mm.
kujipenda mwenyewe inamaanisha
Ndio. Mm.
ile hali ya kutaka kuridhisha mwili, ile hali ya kutaka kufurahisha mwili.
Mm.
Kuna mahali nilikuwa napita nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja, ni kiongozi wa kanisa.
Eh. Mm.
Nilisikitika sana. Wakawa wanajadiliana, wanaongea kwa habari ya ulevi wa pombe. Wanasema pombe sio dhambi, wanasema kunywa pombe hamna shida yoyote, tunakunywa gongo lakini hamna changamoto yoyote. Mbona watu wanakula raha huko duniani? Mbona watu wanakula raha huko duniani? Nikakutana na kijana mwingine anasema, wewe, mimi nitaenda kanisani lakini siwezi kuacha mabinti, siwezi kuacha kutembea na wanawake. Bwana, unaishije mtu mzima, kijana, damu inachemka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, vijana wenzangu. Haleluya.
Amen.
Ukiona ndani yako unatamani kuuridhisha mwili, unatamani kujifurahisha kwa anasa, unatamani kufurahisha mwili wako kwa mambo ya dunia hii, ujue unajipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakiri ya kwamba wako kanisani, wanamtumikia Mungu sawa, wanamtumikia Mungu ndio, wanatoa na sadaka ndio, wanatoa na zaka ndio, lakini ikifika kwa habari ya mili yao wanasema wewe, mimi siwezi kuacha masengenyo, mimi siwezi kuacha habari za kiburi, mimi nina hasira, mtu akinikwaza yani ataniona.
Eh. Ndio.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine anasema yani mimi nikikasirika hasira zangu hakuna anaweza kunizuia, yani mimi nitaongea hata usiku kucha.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Wewe unajipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu wako. Wewe unaipenda nafsi yako kuliko Mungu wako.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba basi enendeni kwa Roho wala hamtotimiza kamwe tamaa za mwili huu.
Ndio. Mm.
Sikiliza nikwambie, mwili ni kizuizi kikubwa sana cha watu kumfuata Mungu wao.
Eh. Ndio. Kabisa.
Mwili ni kizuizi kikubwa cha Wakristo siku ya leo.
Mm.
Mwili ni kizuizi cha Wakristo kwa siku za leo kumfuata Mungu wao. Unaweza ukawa unapiga mapambio yote kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Eh. Ndio.
Unaweza ukawa ni mtumishi mzuri kabisa tena madhabahuni, lakini ikija kwenye ishu ya mwili ujue unajipenda mwenyewe kuliko Mungu wako.
Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba hukumu ya ulimwengu inakuja.
Eh. Mm.
Sikiliza nikwambie, tupo kwenye siku za mwisho.
Mm. Ndio.
Inawezekana umejiuliza sana siku nyingi, unasema kwamba hizo siku za mwisho, wanasema kila siku wanasema siku za mwisho, mbona hazitokee hizo siku za mwisho?
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine ukasema Kristo nao ni waongo tu, wahubiri nao wamekuwa propaganda tu, hawaeleweki, wanasema siku za mwisho, siku za mwisho.
Eh. Ndio.
Mbona nimezaliwa wanasemaga siku za mwisho mpaka nimezeeka siku za mwisho.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kufa sio mwisho wa maisha yako.
Eh. Kabisa.
Kulala kaburini sio mwisho wa maisha yako.
Yako.
Kuna maisha baada ya kulala kaburini.
Mm. Amen.
Maandiko yanasema kwamba Yesu alipowambwa msalabani, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akanyang'anywa ufunguo wa mamlaka.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Aliponyang'anywa ufunguo wa mamlaka, akapaa mbinguni, na alipopaa mbinguni akasema kwamba ninakwenda kuandalia nini?
Eh. Ndio. Eh.
Makao.
Makao.
Jiulize, alikuwa anaongea na wanafunzi wake miaka 2000 iliyopita, anawaambia anaandalia makao. Hao wanafunzi wa Yesu mpaka sasa hivi wapo?
Hapana, wapo.
Wewe unasema hao wanaohubiri sio habari za siku za mwisho wamepitwa na wakati. Haya, Yesu alizungumza na wanafunzi wake. Hao wanafunzi wapo?
Hapana, wapo.
Na alisema anaenda kuandaa nini?
Makao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe na akili.
Amen. Mm.
Ni lazima ndani yako akili ziwe zinasoma, network iwe inasoma, kwa sababu kuna namna watu wanavutwa na wanadanganywa kwa namna mbalimbali, mpaka kiasi kwamba wanaona habari za injili kama vitu vya kawaida, wanaona kama vile habari za kumtumikia Mungu ni vitu vya kawaida.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh.
Mwisho wa siku ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, lakini baadaye kwa sababu ya mambo ya hapa duniani unaamua kwenda kwa waganga, unaamua kuachana na imani.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, tupo siku za nini?
Eh.
Za mwisho. Tupo siku za mwisho. Kristo anakuja kuchukua kanisa lake.
Ndio.
Yesu anakuja kuchukua walio wake.
Kabisa.
Yesu anasema kwamba je, nitakaporudi nitakukuta umejiandaa, nitaikuta hiyo imani ndani yako.
Eh. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Eh. Ndio. Mm.
Mkuu wa ulimwengu huu, Biblia inamtaja shetani kama mkuu wa ulimwengu huu.
Ndio. Eh. Ndio.
Tazama siku za leo uone jinsi ambavyo shetani ameuteka ulimwengu.
Eh.
Tazama siku za leo uone namna ambavyo shetani ameushikilia ulimwengu.
Eh. Ndio.
Shetani amejimilikisha ulimwengu, amekuwa kama mkuu wa ulimwengu.
Eh. Mm.
Lakini Yesu anarudi.
Kabisa.
Biblia inasema amekwisha kuhukumiwa.
Mm.
Huyo shetani amekwisha kuhukumiwa kwa sababu Yesu anakuja kurudi.
Ndio. Mm.
Anasema atakaposhuka waliolala kaburini watainuka tena, waliolala kaburini watainuka tena kwa ajili ya hukumu ya siku ya mwisho.
Eh. Ndio. Ndio. Mm.
Usijifariji ukasema mimi saizi ni mama mkubwa hivi mpaka Yesu hajarudi nitakuwaje?
Mm.
Mimi saizi ni baba, nimezeeka, Yesu mpaka hajarudi si nitakuwa nishakufa zangu.
Ndio.
Na wengine anasema ukifa si mwili unaoza na nini.
Mm. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka ujue kama wewe sio mwili wa nje?
Mm.
Unataka ujue?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fumba mdomo wako alafu useme kimoyomoyo kwamba Yesu anakupenda. Umesema hujasema? Umesema hujasema? Haya, huyu aliyesema ndani yako ni nani?
Alafu unadanganywa kila siku, unaambiwa kwamba eti mwisho utakapokufa tu hakuna chochote.
Mm.
Nikwambie kuna maisha baada ya kufa, utalala kaburini, utapumzika, lakini Yesu atarudi tena, lakini Yesu atarudi tena, na waliokuwa wamelala kaburini, makaburi yatafunuka, Yesu atawafufua tena, na ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno, na ndipo itakapokuwa raha ya milele kwa wale waliomwamini Kristo.
Amen. Ndio. Kweli. Eh. Eh. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema jambo moja, mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Eh. Eh. Ndio. Mm.
Mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Mm. Wangu.
Maandiko yanasema kwamba Yesu aliinuliwa akawekwa msalabani.
Eh. Mm. Eh.
Anapowekwa msalabani, ishara ya kwamba wote waliopo chini watakapotazama msalaba, watakapomtazama Yesu Kristo, anawavuta kwenda kwake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Chapie Bwana Yesu makofi, shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Sikiliza,
Eh.
wengi mmesikia tu story kwa habari ya Yesu Kristo kusulubiwa na kufa msalabani.
Mm. Mm.
Mnafikiri kama ilikuwa ni kitu cha kawaida. Wengine mmeangalia kwenye cinema movie, mnaona wazungu wameigiza na nini. Sikiliza nikwambie, ile ilikuwa ni kwa ajili yako. Ile ilikuwa ni kwa ajili yako.
Ndio.
Ile ilikuwa ni kwa ajili yako.
Kabisa.
Yesu anapowambwa msalabani, maandiko anasema kwamba yeye alichukua udhaifu wetu, yeye alichukua mateso yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake anapowambwa pale msalabani inaonyesha kwamba amechukua madhaifu yetu.
Amen. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Maandiko anasema amechukua masikitiko yetu, alichukua zile hati za mashtaka ambazo shetani alikuwa ametushtaki kwa dhambi tulizozifanya, akazigongomea pale msalabani.
Amen. Ndio. Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako hivi, Yesu alichukua hati ya mashtaka uliokuwa unashtakiwa akagongomea msalabani.
Yesu alichukua hati ya mashtaka uliokuwa unashtakiwa akagongomea msalaba.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Yesu alichukua hizo hati za mashtaka na maovu yote ambayo tulikuwa tumeshawahi kuyafanya, lakini anachohitaji ni jambo moja tu.
Eh. Ndio.
Anasema mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Inawezekana unatamani sana Yesu akusaidie kwenye maisha yako. Inawezekana unatamani sana Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Umewafanya hata watumishi wa Mungu kuwa kama waganga kienyeji. Leo unaenda kuombewa na huyu, kesho unaenda kuombewa na huyu, kesho kuta upo kwa nani, kesho kuta sijui upo kwa mtume, upo kwa nabii, upo kwa mchungaji, upo kwa mwalimu.
Ndio.
Mwisho wa siku unaangukia kwenye mikono ya waganga.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu.
Amen. Amen.
Ili Mungu aweze kusaidia, ili Mungu aweze kukupa neema na kukusaidia kwenye maisha yako. Kuna watu mnateswa na nguvu za giza, kuna watu mnateswa na wachawi, kuna watu mnateswa na waganga, kuna watu mnateswa na mambo ya ushirikina na mambo ya ovyo, kwa sababu tu mmeshindwa kumuinua Yesu kwenye maisha yenu, kwa sababu tu ndani yako umeshindwa kumuinua Bwana Yesu, kwa sababu tu ndani yako umeshikilia vitu vingine kuliko Yesu. Moyo wako umebeba vitu vingine kuliko kumbeba Bwana Yesu.
Ndio.
Umeshindwa kumbeba Bwana Yesu Kristo. Yawezekana kuna wengine mkakata na tamaa, mkasema ya mimi siendi tena kanisani, naachana na habari za ulokole, naachana na habari za kusali, kwa sababu tu haujaona msaada wa maisha yako. Lakini ngoja nikwambie kwamba sio kwamba msaada wa maisha yako haupo, msaada wa maisha yako upo, lakini tatizo ni wewe umeshindwa kumwinua Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Yesu akiinuliwa anakuvuta kwake.
Ndio.
Yesu akiinuliwa kwenye familia yako mama, anavuta familia kwake.
Ndio.
Yesu akiinuliwa kwenye uchumi wako, anavuta uchumi wako kwake. Yesu akiinuliwa baba kwenye familia yako, uwe na uhakika anavuta watoto wako kwake. Uwe na uhakika kwamba kila kitu kwenye maisha yako kinavutwa kwake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni Ninabisha, ninasimama mlangoni, ninabisha.
Mm.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango.
Ndio.
Sikiliza, mtu akisikia sauti yangu, Bwana Yesu anabisha mlangoni kwako wakati huu, anasema ukisikia sauti yake ukafungua mlango, anasema nitaingia kwake, nitafanya makao pamoja naye, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anasema nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Maana yake ni kwamba unapomwamini Yesu Kristo, kila kitu kilicho cha kwako Yesu anakuwa anahusika kwenye maisha yako. Kila kitu kwenye maisha yako, ikiwa ni kwa watoto, ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kwenye afya, ikiwa ni kwenye uchumi, uwe na uhakika Yesu anakuwa anahusika kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupungiane mkono namna hii. Sikiliza, inawezekana umezoea sana kusikia habari za Yesu. Inawezekana hata injili umekuwa sugu. Yaani wewe habari za injili wewe unasema wahubiriki tu, wataniombea tu nitapona, ila mimi mambo ya kwanza eti nisali, niwe mlokole. Mimi sitaki. Sikiliza nikwambie mwanangu, shetani sio kama anakupenda hivyo. Shetani sio kama anakupenda hivyo. Leo utakuja utaombewa utapona, lakini kesho na kesho kutwa je, itakuwaje? Usalama wa maisha yako uko wapi? Usalama wa maisha yako uko wapi? Sikiliza mwanangu, kuna sisi ambao tumetokea kwenye mazingira ambayo hata dini tulikuwa tunasikia tu kwamba kuna dini, kuna habari za Yesu huko, hatujawahi hata kuona hizo habari za Yesu. Lakini Mungu alitupotupa neema ya kujua habari za Kristo, tukasimama. Tuliposimama wanadamu wakaanza kucheka, wanasema ya wewe umepotea, akili zimeisha kabisa, yaani wewe ndo kabisa kabisa zimeisha. Alafu wanaposema hivyo, na sisi tumesema ni heri nipotelee kwa Yesu, ni heri nipotelee kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza mwanangu, kuna watu inawezekana watakudharau. Kuna watu inawezekana wakikutazama nasema huyo amepoteza kabisa, huyo ameishiwa na akili kabisa, amekuwa eti mlokole, anajifanya eti na yeye anasali, alikuwa na dhambi sana, au alikuwa ni mtoto wa mganga, alikuwa ni mtu mwenye uovu sana, sasa hivi anajifanya mlokole. Mwambie ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mwanadamu asikuchezee. Mwanadamu asikuchezee, wala shetani asikuchezee. Amua kusimama, amua kusimama siku ya leo ya kwamba Yesu, ninasimama na wewe. Sikiliza, ingekuwa ni kwa Ukristo wa kukatakata tamaa, wa kutiatia maji, inawezekana sisi wengine wangekuwa wameshatupoteza kabisa nafsi zetu. Sisi wengine tumezaliwa kwenye familia za kiganga, yaani unapingwa kuanzia na wazazi mpaka na ndugu wote, lakini kwa sababu umejua habari za Yesu unasema hata kama mtafanya nini, mimi nitasimama na Yesu, mimi ninatembea na huyu Yesu, mimi ninasonga mbele na huyu Yesu. Haleluya. Usifanye mchezo, usifanye mchezo na Mungu. Kuna watu mnafanya mchezo na Mungu, mnaona kama Mungu ndio kuchezea chezea tu. Leo naenda kanisani, kesho naenda kuzini, kesho kutwa naenda kwa waganga, siku inayofuata naenda kwa wachawi. Yaani unarandaranda tu uelewe. Kisikiliza, Mungu sio hasara kiasi hicho.
Kabisa.
Mungu sio hasara kiasi hicho.
Kiasi hicho.
Amua, amua. Ukiamua unaamua kweli. Sikiliza, utakapoamua wewe kwenye familia yako, na wengine watavutwa, na wengine watavutwa, na wengine.
Amen. Amen. Amen.
Ninakwambia, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sijawahi kuona mtu aliyemtumikia Mungu akapata hasara.
Amen.
Sikiliza nikwambie, inawezekana kuna watu umeona wanamtumikia Mungu lakini anapata hasara. Waulize vizuri, utumishi wao ukoje?
Ndio.
Watu mmempima Mungu kwa vitu vidogo vidogo sana. Unasema mama fulani nimemuona akiwa anasali kuanzia mwaka 1900, lakini mpaka leo huyu mama anazidi kuwa maskini, na akilima akipata mazao anapeleka eti kanisani fungu la 10, anapelekea tu wachungaji wanakula. Na kuna wengine mmekuwa Wakristo wa ajabu. Mnakaa majumbani kwenu kuanza kuwasengenya wachungaji, mnasema eti wachungaji wanakula sadaka tu. Wachungaji, sikiliza nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usicheze na Mungu kiasi hicho.
Usicheze na Mungu kiasi hicho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Amua, amua kutoka ndani yako.
Ndio.
Hebu jihurumie basi, hebu jihurumie basi.
Ndio.
Mama, unazaa watoto, mwisho wa siku wanaishia kuwa mashoga, wanaishia kuwa walawiti, wanaishia kuwa walaunga, wanaishia tu kurandaranda mtaani, hata shule hawataki. Alafu kweli na wewe ti upo, yani upo safi kabisa, nasema mimi ni mama fulani, ni mama nani sijui, unatembea na huyo nani, huyo mtoto wako yupo huko analandalanda mtaani, mara leo shoga, mara amefanya mambo ya ovyo, mara kaiba, wamemkosa kosa na mapanga. Alafu na unasema hamna shida, tunaenda kwa waganga anatusaidia. Unaenda kwa mganga anakusaidia, huyo mtoto wako anaonekana anatulia nyumbani. Baada ya kutulia nyumbani anaanza kuanguka kifafa. Haujihurumii, haujihurumii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amua, amua kutoka ndani yako.
Ndio.
Amua, jihurumie maisha yako, jihurumie maisha yako.
Ndio.
Usipende nafsi yako, usipende nafsi yako kiasi hicho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amua kuchukua msalaba wako, jikane mwenyewe.
Ndio.
Usiangalie mume wangu anasemaje, usiangalie baba yangu atasemaje, usiangalie wazazi wangu atasemaje, lakini chukua uamuzi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, sisi wengine ingekuwa ni kwa kuangalia wazazi, sio anasemaje, mpaka leo inawezekana mimi ningekuwa mganga wa kienyeji mzuri sana.
Ndio. Say.
Yaani inawezekana wengine hapa mngekuwa wateja wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu nilijua kwenye mambo ya uganga hakuna kitu, kwenye mambo ya uchawi hamna kazi, lakini yupo mwanamume mmoja, yupo mwanamume mmoja ambaye yeye kaburi alilishinda, ambaye yeye walimweka kwenye kaburi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena maandiko yanasema wakaweka na jiwe kubwa, yaani kiasi kwamba hata wangekuwa ni nani mwenye nguvu aweze akalitoa hilo jiwe kwenye kaburi.
Ndio.
Lakini mwanaume siku ya tatu hilo hilo ambao waliona ni jiwe kubwa, tena akaweka na askari pembeni, mwanaume alichomoka, akafufuka, akainuka. Mwanaume ni mmoja tu.
Amen.
Sikiliza, fuatilia historia za dini na madhehebu na kila kitu, niambie ni nani ambaye alishawahi kushinda mauti isipokuwa ni Yesu Kristo.
Ndio.
Wengine mmedanganywa na madhehebu mbalimbali ya ajabu na mambo ya ovyo kabisa, dini ambazo hazieleweki, zenye mpango wa kuwapeleka watu kuzimu, zenye mpango wa kuwafanya watu wamilikiwe na majini, wamilikiwe na mashetani. Mmedanganywa, mnaambiwa eti sijui Mungu ni mmoja, mara mnadanganywa sijui nani au tumfuate sijui mtume nani. Sikiliza, aliyeshinda mauti ni mmoja tu, ni mmoja tu, ni mmoja tu.
Amen. Amen. Amen.
Au wanaokudanganya watakupeleka kuzimu, watakupeleka kuzimu.
Ndio.
Amua kumfuata Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tusimame. Mliopo mbali naomba tusogee. Kama uko mbali naomba tusogee, usogee mahali hapa. Nataka tukaombe. Ifike hatua basi useme, mimi ninaamua siku ya leo, nimechoka kuteswa, nimechoka kuonelewa, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kuteswa. Yahurumie maisha yako, wahurumie watoto wako, jihurumie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mliokaa naomba msimame, mliokaa naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukijiangalia unasema, mji mzima ananijua, vijana wa mji mzima wote wamepita na mimi, kwa mimi wanajua ni kahaba, kwa hiyo haina shida, mimi nitaishi, nitakufa, sikiliza, hivyo ulivyo. Yesu anasema kwamba ukimwamini leo, ukimwamini siku ya leo, anakurejesha tena, anarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige, anarejesha ile miaka iliyoliwa na tunutu na palale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Funika macho yako, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako. Je, Yesu ameinuliwa kwenye maisha yako? Je, unamuinua Yesu Kristo? Je, ni kweli ndani yako unaye Yesu? Au wewe ni wa China tu kwamba mimi namwamini Yesu, lakini ndani yako hakuna Yesu? Tafakari Yesu Kristo ndani yako.
Alafu baada hapo chukua hatua wewe mwenyewe. Usimwangalie jirani yako wala usimfikirie mume wako wala mke wako nyumbani. Amua wewe mwenyewe. Jitafakari maisha yako, jihurumie. Jihurumie. Waganga wachawi wanakutesa kiasi hicho. Na kuna wengine mnaenda kwa waganga mnatoa mbuzi, mnatoa kuku. Piga hatua, sogea tu hapa mbele. Neema ya Mungu ipo kusaidia. Usimwogope mtu. Usimwogope mtu yote. Sogea hapa mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Wewe unajishauri ndani yako. Ninakuona unajishauri ndani yako. Endelea kujishauri. Hiyo nafsi yako unaiangamiza. Ninakuhakikishia unajishauri ndani yako, hiyo nafsi unaiangamiza. Wewe jihurumie hivyo hivyo. Jihurumie hivyo hivyo. Hiyo nafsi unaiangamiza. Karabashanda zepa korabashata kalimanda kasia. Kuna mtu anasema nitaokoka siku ya kesho. Sikiliza mwanangu, hiyo siku ya kesho sio yako. Hiyo siku ya kesho sio yako. Siku yako ni leo. Sogea mbele, sogea mbele. Karimande basai.